Praise God.
Bwana atukuzwe.
Because
Kwa sababu
the only thing will judge you,
kitu cha kipekee ambacho kitakuhukumu
it is your behavior
ni tabia yako na neno, na neno
and word. And the word is God Himself.
ni Mungu mwenyewe.
And if you miss one thing from this Bible, praise God, you cannot tell me that we have female bishops.
Na kama utakosa neno moja kutoka Biblia hii, huwezi kuniambia kwamba tuna wahubiri wanawake.
Nothing like that.
Hakuna kitu kama hicho.
Nothing like that.
Hakuna kitu kama hicho.
Praise God. In the book of Timothy chapter 3, First Timothy chapter 3,
Bwana atukuzwe. Katika kitabu cha Timotheo sura ya 3, Timotheo wa kwanza sura ya 3 inasema
it says, if you want to be a bishop,
kama unataka uwe askofu, Bwana atukuzwe,
praise God, you must be
unapaswa uwe mwanamume
a man of one wife, not wives.
wa mke mmoja, si wake.
One wife.
One wife, mke mmoja.
Praise be to God.
Bwana atukuzwe.
And if anyone will come
Na kama mtu yote atakuja
and start claiming that he is a prophet,
na kudai ya kwamba yeye ni nabii,
praise be to God,
Bwana atukuzwe,
and his qualification
na utosheleshi wake
is not worthy with this Bible,
haijilinganishi na Biblia hii,
that is not a messenger from the living God.
hiyo si mjumbe wa Mungu aishie.
Praise be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Praise be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Praise be to God.
Utukufu kwa Mungu.
The word of God is measured by his word.
Neno la Mungu linajipima na neno lake.
Praise be to God.
Utukufu kwa Mungu.
And if you want to measure the word of God
Na kama unataka kupima neno la Mungu
or measure the messengers of God, just use the Bible.
ama kupima ujumbe wa Mungu, tumia Biblia.
That's why God sent Elijah to come and restore.
Hiyo ndio sababu Mungu alimtuma Elijah aje na kurejesha.
Praise God. To restore his word
Bwana atukuzwe.